A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika darsa yangu ya leo ambayo nimeona ni katika darsa muhimu katika kukumbushana, ni darsa ya kuzungumza umuhimu wa sala, na zaidi kuzungumza umuhimu wa sala zile za wajib, sala za kila siku. Ndugu zangu, katika mambo ambayo ni muhimu katika malengo ya kuumbwa mwanadamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia ndani ya Qur'an kwamba sikuumba majini na watu isipokuwa waweze kuniabudu. Yaani mwanadamu namna alivyoumbwa, kwa uzuri wake aliokuwa nao, kwa juhudi zake alizokuwa nazo, kwa nguvu zake alizokuwa nazo. Na Qur'ani inaahidi kwamba ukipewa nguvu sio kwamba utaendelea kuwa hivyo hivyo. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala kwamba umri kadri ambavyo unavyozidi we kuishi na nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kuzipunguza. Yaani utakavyokuwa leo namna ulivyo kijana sivyo ndivyo utakavyokuwa kesho ukiwa baba au ukiwa mama. Na utakavyokuwa kesho namna utakavyokuwa baba au mama sivyo utakavyokuwa kesho kutwa ukiwa bibi au babu. Kwa hiyo kwa kadri Mwenyezi Mungu anavyozidi kukupa pumzi, anapozidi kukuwezesha kupumua, na vile vile anakupunguzia pia nguvu. Unapungua nguvu. Ulipokuwa kijana ulikuwa ukila sahani mbili, lakini sasa ulipofikia hali ya utu uzima unakula sahani moja. Ukifikia uzee wakati mwingine unashindwa hata kumaliza nusu sahani au robo sahani. Sasa ukiyatizama haya, ni muhimu katika maisha kufikiria, je, ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniumba kwa ajili ya jambo hilo? Je, Mwenyezi Mungu kaniumba kisha akaniacha niwe tu hivi hivi tu? Ayahsabu al-insan an yutraka suda, anadhani mwanadamu kwamba ameumbwa alafu Mwenyezi Mungu amwache tu hivi hivi, ale katika riziki ya Mwenyezi Mungu bure bure, avae katika riziki ya Mwenyezi Mungu bure bure, atembee katika ardhi ya Mwenyezi Mungu bure bure tu, afanye namna anayoyafanya mambo anayoyafanya bure bure tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba alimuumba kwa malengo. Miongoni mwa malengo, bali ni lengo kuu la kuumbwa kwa mwanadamu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada kubwa ninayotaka kuizungumza ni swala. Ndugu zangu, ukitizama katika vitu vilivyojenga Uislamu, nguzo za Uislamu, tunafunzwa nguzo zilizoweza kuusimamisha Uislamu mpaka ukawa ni Uislamu, mpaka ukaonekana ni Uislamu, mpaka leo wewe unaweza kujisifu ukasema mimi ni Muislamu. Basi kuna nguzo ambazo zimejenga Uislamu, kuna nguzo ambazo zimeshika huu Uislamu.
Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza kwamba umeshikwa na nguzo tano. Akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akisema Uislamu umejengwa kwa juu ya vitu vitano. Buniya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa vitu vitano. Sasa wewe ukijifakharisha ni Muislamu, kwa maana unatakiwa uwe na vitu hivi vitano, unatakiwa uwe na nguzo hizi tano. Nguzo ya kwanza, Uislamu umejengwa kwa shahada ambayo ni shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, ni kule kushahadia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wake. Hii ndio nguzo ya kwanza kabisa, na sote sisi tunatambua kwamba mtu leo akitaka kuwa Muislamu, akitaka kuslimu, kitu cha kwanza atakachokifanya atatumia haya maneno mawili, ambayo maneno haya mawili thaqilatani fil mizan, khafifatani fil lisan, ni mepesi sana kuyatamka katika ulimi, lakini thaqilatani fi yaumil mizan, lakini ni mazito siku ya Kiyama. Kusema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah ni nyepesi, lakini siku ya Kiyama haya maneno mawili ni mazito. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa ni Muislamu bila kukubali shahada mbili, bila kushahadia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, bila kushahadia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hebu tizama, baada ya ili neno la kwanza ambalo ndilo limejenga Uislamu, ndipo mtu akitaka kuwa Muislamu lazima atamke maneno haya mawili. Sasa nguzo ya pili ambayo utaona nayo ni nguzo muhimu baada ya nguzo hii ya kwanza, baada tu ya mtu kuwa Muislamu anatakiwa ahamie katika nguzo ya pili. Na nguzo ya pili ni ipi? Ni sala. Nguzo ya pili ni sala. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu. Anasema hakika mja jambo la kwanza analoanza kufanyiwa mahesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza analoulizwa ile siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu watoto wake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu mkewe, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu mumewe, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu bibi yake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu babu yake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu marafiki zake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu mali yake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu nguo zake. Haulizi chochote isipokuwa cha kwanza kuulizwa siku ya Kiyama, anaulizwa swala yake. Cha kwanza siku ya Kiyama, cha kwanza unachoulizwa wewe, unaanza kuulizwa swala yako. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anataka namna tunavyoishi baada ya sisi kuwa ni Waislamu katika maisha yetu, tutambue hakuna kitu muhimu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza siku ya Kiyama kama kutuuliza swala. Ndilo swali la kwanza atakaoloulizwa mja siku ya Kiyama. Sasa Bwana Mtume akasema, fa in saluhati faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Akasema ikiwa huyu mtu swala yake ni yenye kukubalika, kama anavyosema katika hadithi nyingine, in qubilat qubila ma siwaha wa in ruddat rudda ma siwaha, kama anavyosema kwamba ikukubalika swala yako na mambo yako mengine yote yamekubalika, funga yako itakuwa imekubalika baada ya swala kukubalika, saumu yako itakuwa imekubalika baada ya swala yako kukubalika, Hija yako itakuwa imekubalika, lakini baada ya swala yako kukubalika. Matendo mema uliyoyafanya katika njia ya Mwenyezi Mungu ni yenye kukubalika maadamu swala yako imekubalika. Wa in ruddat, lakini swala yako ikikataliwa, rudda masiwaha, na mambo yako mengine yote yamekataliwa. Kwa maana ya kwamba mizani ya Muislamu, kipimo cha Muislamu siku ya Kiyama ni swala yake. Kipimo cha Muislamu siku ya Kiyama ni swala yake. Mambo yake yote yatapimiwa katika swala yake. Amefanya mambo ya kheri mengi, amehiji sana, ametoa zaka sana, ametoa katika njia ya Mwenyezi Mungu sana, amejenga misikiti sana, amejenga madarasa sana, amejenga mashule sana, amesaidia mahospitali sana, lakini haya yote kipimo chake ni swala. Ikiwa swala yako itakubalika, basi na matendo yako yote yanakubalika. Na hapa utaona anakusanyika alichonacho na anakusanyika asichonacho. Yaani awe ni tajiri, kipimo cha mambo yake yote anayoyafanya katika njia ya Mwenyezi Mungu ni swala yake. Awe ni maskini, kipimo cha mambo yake yote anayoyafanya kwa kadri ya uwezo wake aliokuwa nao mdogo, kipimo chake kikubwa ni swala. Kwa wao kipimo chao ni kimoja. Awe tajiri kipimo chake ni kimoja, ni swala. Awe maskini kipimo chake ni kimoja, ni swala. Sasa ikikubalika swala yako na mambo yako yote yamekubalika. Sasa Bwana Mtume akasema, akaendelea kusema akasema, amma fa in intaqasa min faridhatihi shay'un, ikiwa je swala yako imepungukiwa kidogo, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu kakuuliza kuhusu swala yako, ile swala yako namna ilivyotizamwa imepungukiwa kidogo. Na ndio maana mara nyingi maimamu wanapomaliza kuswali wanasema, Mwenyezi Mungu, swala hii niliyoiswali sio kwa ajili ya kitu kingine. Ikipatikana upungufu katika sijida yangu, katika rukuu yangu, basi Mwenyezi Mungu naomba unitakabalie. Sasa ikipungua kitu katika swala yako, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anawaambia wale malaika, ahal liabdi min tatawwu'in fayukammalu biha man taqasa min alfaridha. Hapa Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hebu tizameni, huyu mja wangu hana chochote alichokifanya katika mambo ya kujitolea, labda akatoa zaka, labda akakalisha maskini. Hamwezi kutafuta tafuta huko katika matendo mema kisha tuijazilie swala yake. Kwa hiyo sasa hapa baada ya kukubalika, baada ya swala yako ina mrengo wa kukubalika, lakini na mapungufu kiasi, basi yale mapungufu yanatafutwa, kitu ambacho umekifanya katika mambo ya kheri kiende kujazilia swala yako, ili swala yako iweze kukamilika na mambo yako mengine yaweze kukamilika. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba matendo yako yote unayoyafanya yamekontroliwa na sala, yako chini ya swala. Matendo yako yote msingi wake mkubwa, kipimo chake kikubwa ni swala yako. Swala yako ikiwa imesimama vizuri, basi na mambo yako yote yamesimama vizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuyakubali. Na ndio maana pia swala, ndugu zangu, wanasema Allahu yamhu al-khataya biha, Mwenyezi Mungu anafuta makosa kutokana na swala. Mwenyezi Mungu, Allahu yamhu dhunub, Mwenyezi Mungu anafuta madhambi kwa swala. Kupitia swala una uwezo wa kufuta madhambi yako. Sehemu sahihi ya kufutia madhambi yako ni swala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuwa anawaambia masahaba, akizungumza lugha ya mfano, anawaambia araaitum law anna naharan bibabin ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat. Anawaambia, Je, mnaonaje ikiwa mmoja katika nyinyi katika Waislamu katika mlango wake panapita mto? Una nyumba yako wewe umejenga, ni nyumba nzuri, katika hiyo nyumba yako kuna mto umepita mlangoni, mto umepita mlangoni, na ule mto wewe kwa siku, kwa sababu maji ni rahisi kwako wewe, kwa sababu maji yamepita mlangoni mwako. Sasa wewe kwa siku unakoga mara tano. Umeamka asubuhi unaoga, imefika adhuhuri ukaoga, kafika alasiri ukaoga, ikafika magharibi ukaoga, ikafika naisha ukaoga. Sasa Bwana Mtume anasema mtu huyu kapitiwa na mto mlangoni kwake, na kwa siku anaoga mara tano. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawauliza masahaba, hal yabqa min daranihi shay'un, je, mwaonaje mtu huyu atakuwa amebakiza uchafu katika mwili wake? Kila siku yeye hukoga mara tano. Je, katika mwili wake mwadhani atakuwa amebakiza uchafu wowote? Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakamwambia la yabqa min daranihi shay'un, wakamwambia hatobakiza uchafu wowote katika mwili wake, kwa sababu kila siku anakoga mara tano. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia fadhalika mathalu salawati lkhams yamhu llahu bihinna alkhataya, akasema mfano ni mfano wa swala tano. Kwa swala tano, ikiwa mtu ataswali asubuhi, ikiwa mtu ataswali dhuhuri, ikiwa mtu ataswali alasiri, ikiwa mtu ataswali magharibi, ikiwa mtu ataswali isha, basi hawezi kubakiza katika madhambi yake kitu. Kwa sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sala tano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafuta makosa. Na ndio maana katika maneno ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anakata roho, yuko katika sakaratul maut, Bwana Mtume anakata roho, na hakuna kiumbe ambacho kimeulizwa kutolewa roho katika ulimwengu huu zaidi ya Bwana Mtume. Bwana Mtume, Israeli alipotumwa kwa Bwana Mtume, anaenda kumuuliza, vipi, uko tayari? Nimeagizwa nichukue roho yako, uko tayari? Namna alivyokuwa anatolewa roho yake, ni kiumbe peke yake ambaye alikuwa akiulizwa na mtoa roho, unajisikiaje wakati roho inachomolewa? Ukisikia maumivu niambie. Wakati roho inachomolewa, ni kiumbe peke yake. Lakini pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatolewa roho yake katika hali nzuri namna hiyo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliacha wosia wakati uko katika hali ya nini? Ya sakaratul maut. Nadra sana. Ndio maana unaambiwa mtu akiwa katika sakaratul maut unatakiwa ujaribu kumfanyia baadhi ya mambo. Moja, umwambie tamka ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mambo kama hayo kwa sababu wakati ule anakuwa yuko katika hali ngumu mno. Hakuna hali mbaya kama hali ile ya mtu kutolewa roho, ni hali mbaya mno. Na ndio maana siku zote tunaambiwa tuombe mwisho mwema. Hakuna jambo la muhimu kuliomba baada ya kuzaliwa kama kuomba mwisho mwema. Sasa Bwana Mtume anatolewa roho. Wakati anatolewa roho, Al-Imama Ali alayhi afdalu salatu wassalam, Al-Imama Ali alikuwa yuko na Bwana Mtume. Al-Imama Ali anamsikia Bwana Mtume wakati anatolewa roho. Al-Imama Ali akasema kuambia masahaba, kana akhiru kalami Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sala as-sala ittaqullah fima malakat aymanukum. Bwana Mtume ilikuwa maneno yake ya mwisho. Imam Ali anasema wakati Bwana Mtume anakata roho, maneno yake ya mwisho ilikuwa akinena swala swala swala.
Yaani mpaka Bwana Mtume anakata roho, hakuna usia wowote aliohusia zaidi ya kuhimiza swala, akisema swala, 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 na Bwana Mtume anakata roho. Nani akwambie umuhimu wa swala? Ikiwa Bwana Mtume wakati anakata roho, maneno yake ya mwisho, yawezekana alisema mengi, lakini maneno ya mwisho Al-Imam Ali anatuambia maneno ya mwisho ilikuwa ni akimiza swala, swala. Na ndio maana katika Uislamu Abdullah bin Mas'ud siku moja alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an ahabbil a'mali ila Allah. Sahaba Bwana Mtume huyo Abdullah bin Mas'ud anamuuliza Bwana Mtume, anamwambia niambie ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda mno? Ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu linamvutia mno kwa waja wake? Ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mno kuliona kwa waja wake? Anamuuliza Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Abdullah bin Mas'ud, akamwambia as-salatu ala waqtiha, ni kuiswali sala ndani ya wakati wake. Yani ni jambo ambalo linamvutia mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuswali utaswali, lakini inawezekana unachelewesha sala, lakini swala lazima uswali. Inawezekana unachelewesha sala, unawezekana asilimia kadhaa waswali swala zako nje ya muda wake, lakini ukitafuta katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huvutiwa mambo yale kuyaona kwa waja wake, anafurahishwa mambo yale akiyaona kwa waja wake, ni kuswali sala ndani ya wakati wake, katika mambo ambayo anamvutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, sala ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Hatuna jambo la muhimu kama swala. Tule namna tunavyokula, tunywe namna tunavyokunywa, tutembee namna tunavyotembea, tuwe namna tulivyo, tujitie mahodari namna tunavyojitia hodari. Lakini hakuna kitu cha muhimu katika maisha maadamu ni mwanadamu unaipumua kama sala. Sala ndio kitu peke yake cha umuhimu. Kwa hiyo ndugu zangu, inapofika muda wa sala ni muhimu sana kuzingatia. Bwana Mtume ilipokuwa inapofika sala huacha kila kitu. Akishatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukishasikia adhana, hamna cha muhimu kukifanya kama sala. Unakula katika miongoni mwa tarbia, malezi waki baadhi ya wanazuoni. Mwanazuoni mmoja alikuwa akifasiri aya Mwenyezi Mungu anasema waamrishe familia yako swala, wastabiru alaiha, na wahimize. Yani Qur'ani katika jambo ambalo ameamrishwa mwanaume katika jambo ameamrishwa na mwanaume katika familia yake, katika amri ya moja kwa moja alioamrishwa mwanaume katika familia yake ni Mwenyezi Mungu amesema, na waamrisheni familia zenu swala. Mwanaume lazima awaamrishe familia yake swala. Mbaya sio tu kuamrisha, na uwahimize. Mmoja katika wafasiri wa Qur'an, mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu akawa anafasiri maana ya kuhimiza swala, akasema hivi: inawezekana imefika muda wa swala, na huo muda wa swala ulipofika na mama amemaliza kupika chakula, mama amemaliza kupika chakula, katika namna ya kuhimiza swala. Ikiwa mama kamaliza kupika na adhana imeadhiniwa, huyu mwanazuoni wa Kiislamu anasema jambo katika namna ya kuhimiza swala ni baba kuamua kuchukua udhu. Watoto wanamuona, mama anamuona, Chakula tayari kimeshatengwa mezani, kimeshatengwa, sahani zimewekwa, vijiko vimewekwa, matunda yamewekwa, kila kitu kimewekwa. Sasa baba akasikia adhana. Katika namna ya kuhimiza familia yake swala, basi anatoka anaenda kuchukua udhu. Chakula kimewekwa mezani, haangalii kitapoa kitafanyaje, chakula kimewekwa mezani, anachukua udhu moja kwa moja bila kusema na mtu. Anachukua udhu moja kwa moja anaenda kuswali. Watoto watakachokifanya ni nini? Katika miongoni mwa tabia za Waislamu, namna tulivyolelewa, hatuna tabia ya kuwatangulia wakubwa. Wacha kusema baba, hatuna tabia ya kuwatangulia wakubwa. Kwa katika malezi ya kimaadili ya Kiislamu, baba hajakaa mezani, mama ni ngumu kukaa mezani. Baba hajakaa mezani, watoto ni vigumu kukaa mezani. Ndo katika malezi yetu. Kwa hiyo kwa maana nyingine, watoto na wao watalazimika kumfuata baba. Baba kaamua kwenda kuswali, naona kuliko nkae bure, na mimi sinkaswali kabisa. Tukimaliza tunakula tu sote. Na mama naye ataona kwa vile nishatenga, acha niswali kwanza. Na familia ndivyo itakavyokuwa imezoea. Hata wazee wetu katika familia yetu, tabaan mimi nazungumza familia yetu, babangu ilikuwa chakula siku zote, chakula kinacholiwa kuanzia chai. Chai kawaida inakuwa hata kama mnaenda shule inakuwa baada ya swala. Mmeshamaliza kuswali swala ya asubuhi, mnaenda kunywa, mnaoga, mnakunywa chai, mnavaa nguo za shule, mnakunywa chai, mnaenda shuleni. Mkiwa mko nyumbani, chakula kinaliwa baada ya dhuhuri. Mmemaliza kuswali swala ya dhuhuri, ndo mnaenda kula. Yani ni kawaida tushazoea. Yani hata niko wapi, chakula najua kitapikwa ni sikukuu ni lini, lakini chakula kitapikwa mapema. Lakini unajua hakiwezi kuliwa mapema, kitaliwa baada ya swala. Swala ya Isha imemalizika, watu ndo wanatafuta kula chakula cha usiku. Ni katika tarbia, ni katika malezi ambao walikuwa wakitulea wazee wetu. Hawana mtizamo mkubwa wa kidini, hawana maono makubwa ya kidini, lakini wametushinda katika tarbia. Leo tizameni vijana wa sasa hivi, au namna tulivyo sasa hivi, wengi wanaozaliwa katika mfumo huu ambao kwa sasa wanauita digitali. Mfumo huu wa kawaida. Chakula maadamu kimeiva, atakayetaka kuswali na akaswali, anayetaka kula na ale. Ni mfumo tabaan. Na mtu ana hoja, anaweza kuambia kwani mimi siwezi kwenda kuswali kuna waza chakula, bora nile ndo nikaswali. Na hakuna ulimwengu una hoja kama ulimwengu wa digitali. Huu ulimwengu una hoja kweli kweli. Hakuna jambo ambalo wanakosa hoja. Kwa sababu inawezekana hana njaa, kwa sababu hata Uislamu unasema sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa, na tukila hatuli mpaka tukafanyaje? Tukashiba. Ndio Uislamu ulivyotuwekea, khairul umur awsatuha, mambo ya khairi ni yale ya kati na kati, kwamba hata swala la kula huli mpaka usikie njaa, hata swala la wakati unataka kula sasa pia huli ukashiba. Na laiti kama ukifuata tu mfumo huu, madaktari wanakuambia ni dawa. Madaktari wanakuambia ni dawa ikiwa una utaratibu wa kula. Ukila wewe uli ovyo ovyo. Na baba ndio Uislamu unavyotaka. Uislamu haukubaliani na kula ovyo ovyo. Na ukila sio ule mpaka ushibe uvimbiwe. Uislamu unakutaka ule kwa kadri ya vile Mwenyezi Mungu alivyokujalia. Sasa sija kusema mbona kaka anakula sahani nzima, mimi mbona nakula nusu. Kila mtu ni kadri ya tumbo lake Mwenyezi Mungu alivyojalia. Ye kula kidogo kwake nkula sahani moja, na we kula kidogo kwako nkula nusu sahani. Anaweza kamaliza sahani moja na wala hakushiba. Sasa wewe ukishindana naye kula sahani moja unavimbiwa. Kwa hiyo mambo mazuri katika Uislamu kwa mujibu wa mazungumzo haya, maana yake ni yale ya kati na kati. Usile isipokuwa uwe na njaa, na ukila pia usishibe, ule kwa kadri ya kuhakikisha kwamba umetosheka kula.
Ameridhika kula. Na ndio hapa utaona kwamba Uislamu unatafuta uadilifu siku zote. Uislamu siku zote unatafuta uadilifu. Na ndio maana na hapa pia katika makosa ambayo yanayotokea mara nyingi katika familia hizi, katika hali za digitali, yani usawa. Kila kitu mtu anakitizama usawa. Na hata familia wakati mwingine familia inatengeneza mizozo kwa sababu ya usawa. Kwani wewe ukiwa baba ndo na nini? Namna hiyo. Kwani wewe ukiwa mwanaume ndio nini? Namna hiyo. Ndio tunavyoishi. Watoto wawili wa kiume, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Katika malezi yetu si tukilelewa kwamba mdogo siku zote anamheshimu mkubwa na mkubwa siku zote anamuonea huruma nani? Mdogo. Kila mtu ana kanuni yake. Mkubwa siku zote umuonee huruma mdogo wake, lakini na mdogo naye siku zote umheshimu mkubwa. Na hata ikifikia katika tarbia yetu sisi pia, hata nyumbani tukilelewa, nyinyi mnakula kaka yenu yuko wapi? Nyinyi mnakula kaka yenu yuko wapi? Yaani katika familia wakati huo laonekana ni jambo baya, ni jambo baya nyinyi kula alafu kaka yenu hayupo na mko yuko hapo hapo tu katika mazingira ya nyumbani. Na mtoto atalazimika yule kumwambia kaka, mimi nasikia njaa, twende tukale. Ni katika mfumo wa tarbia. Kwa hiyo ndugu zangu, katika malezi yote, katika mfumo wote wa maisha, hakuna cha muhimu kama swala. Sala ni nguzo ya pili katika Uislamu, lakini ni nguzo muhimu pia katika maisha yetu, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakukata pumzi yake isipokuwa alihusia swala. Kwa haya machache niseme, Allahumma arina alhaqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina albatil batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahla wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahla wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.